Watoto wazuri, hamjambo. Hii ni TAG ICC Lugalo, Iringa Central Church. Ni chini ya kiongozi mchungaji wetu Mchungaji Raphael Kitine, tukiwa na mchungaji wa watoto Bi Roswita Kitine. Ninawakaribisha watoto katika somo la leo. Somo letu la leo ni somo zuri, linaitwa Uumbaji wa Ulimwengu. Karibuni watoto, mimi ni mwalimu Yohana Gwakisa Mwabulesi. Nitakuwa pamoja nanyi katika mtiririko na kujifunza somo hili la uumbaji wa Mungu. Karibu. Sasa tunaweza tukajiuliza, ulimwengu ni nini? Oh, ni swali jepesi kabisa. Ulimwengu ni jumla ya uumbaji wote ambao Mungu ameufanya unaoweza kuonekana kwa macho, ikiwemo sayari, nyota, jua, mwezi na viumbe hai na vyote ambavyo vinaweza kuonekana kwa macho vilivyopo katika ulimwengu. Hata hapa tulipo, tupo katika sehemu ya ulimwengu, yani dunia. Wewe upo katika dunia, mtoto mzuri. Mungu aliufanya ulimwengu au aliumba ulimwengu kwa ushirika, yani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na kisa hiki kizuri tunakipata katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho. Sasa watoto wazuri, sasa tukajiuliza ni namna gani Mungu aliumba ulimwengu. Naweza nikakuuliza kwamba kuna namna nyingi ambavyo mwanadamu anatengeneza vitu tunavyoweza kuviona. Kwa mfano, mama anapopika ugali, anautengenezaje ugali? Tunaona kwamba kuna vitu anatumia, atatumia unga, atatumia maji, atatumia moto pia, atatenga sufuria, atasonga ugali na vitu vitafanyika. Lakini je, Mungu alivyoumba ulimwengu alichukua nini na nini akauumba ulimwengu? Mungu hakutumia kitu chochote. Wow. Mungu hakutumia kitu chochote kuumba ulimwengu. Hakutumia mawe, hakutumia mchanga, hakutumia maji ambayo yalikuwa sehemu tofauti tofauti akaviunganisha kwa pamoja basi ikawa ulimwengu. No, Mungu hakutumia kitu chochote. Mtoto, nataka nikupe changamoto ndogo, mtoto mzuri. Hebu tazama kwa makini. Unaona kama ni vile nimeshika mbegu. Ni kweli, haya ni mahindi, ni mahindi na njugu. Jinsi unavyoweza kuziona, nimeshika hapa kipande au kambegu kadogo ka njugu. Njugu watu tunakula, mama huwa anapika hata anachanganya kwenye makonde. Yes, ni njugu yenyewe na mahindi haya. Mama pia wanaenda kuyasaga, tunakula ugali. Mbegu hii ni mbegu ya mahindi. Sasa mbegu ya mahindi na njugu tulizonazo, je, unaweza ukatamka neno? Unaweza ukasema neno tu na mmea wa njugu ukatokea? Unaweza ukatamka neno au ukasema neno tu na mahindi yakatokea kupitia hii mbegu. Tamka neno kupitia hii mbegu utoke mmea wa muhindi. Oh, hakika ni kitu kisichokuwezekana kabisa, lakini ndivyo Mungu ambavyo alifanya. Aliumba ulimwengu kwa kutamka tu. Hakumhitaji kuchukua udongo, hakumhitaji kuchukua kitu chochote ili afanye kwa kazi za mikono kama tunavyoweza kufanya. Hapana, Mungu alitamka tu, alisema neno na vyote vilivyoumbwa vikawa. Mungu alitamka ikawa miti, Mungu alitamka wakawa wanadamu, Mungu alitamka wakawa ndege, Mungu alitamka wakawa tembo, mbwa, nyau, namaanisha paka. Wote hao Mungu aliwaumba kwa kutamka tu, wala hakuhitaji kutumia kitu chochote. Basi moja kwa moja twende katika gurudumu la uumbaji. Katika gurudumu la uumbaji unaweza ukaona sehemu hii iliyo wazi kuna picha nyeusi au kuna rangi nyeusi. Hii inamaanisha nini? Kabla ya Mungu hajaumba ulimwengu, hapo palikuwa giza tupu, palikuwa ukiwa, tena palikuwa utupu, palikuwa giza. Kwa maana gani? Hapakuwa na mwanga wote wala chanzo cha mwanga, kama unapoweza kupaona hapa, mtoto mzuri, ni peusi. Pia neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu kabla hajaumba ulimwengu palikuwa utupu. Palikuwa utupu, pana maana gani? Kwamba hapakuwa na kitu chochote, hapakuwa na milima, hapakuwa na anga, hapakuwa na wanyama wala viumbe hai wala chochote kilichokuwa kinaishi katika ulimwengu. Pia neno la Mungu linatuambia hapo mwanzo palikuwa ukiwa. Ukiwa maana gani? Kwamba hapakuwa na kitu chochote ambacho kilikuwa kinaishi. Wow.
Siku ya kwanza tunaweza tukaona, mtoto mzuri, kama unavyoweza kuona kwamba hapa kuna neno mchana, alafu kuna rangi ya njano. Ni kweli siku ya kwanza Mungu aliumba usiku, aliumba na mchana, aliumba mwanga. Alivyoumba mwanga akasema mwanga ukatenganishe usiku na ukatenganishe mchana. Na vyote hivi Mungu aliviumba kwa kusema tu, na iwe nuru, ikafanyika kuwa nuru. Na hii nuru ikatenganisha kati ya mchana na usiku. Na Mungu akasema nuru itatawala wakati wa mchana na giza itatawala wakati wa usiku. Siku ya kwanza Mungu akafanya kazi yake uumbaji, ikaisha. Tunaelekea siku ya pili. Hapa tunaona ni siku ya pili, na Mungu siku ya pili aliumba kitu gani? Kwa kutamka tu Mungu alisema na iwe anga, na Mungu akasema na yawe maji. Haya maji yakatengwa, yakakaa sehemu yake, na anga likakaa sehemu yake. Hata ukitoka nje sasa hivi, mtoto mzuri, unaweza ukatazama juu, oh, utaona ni kama bahari kubwa ya hewa ina rangi ya bluu. Hiyo ni anga. Hiyo ni anga ambayo imetawaliwa na mawingu, na mawingu ndio yanakaa juu angani. Basi kama ndivyo tunavyoweza kuona, hivi vyote vilifanyika, mtoto mzuri, ni siku ya pili, na Mungu alivifanya hivi vitu kwa kutamka tu. Alisema na iwe anga na yawe maji, yakafanyika hivyo. Yes, picha unaiona ni uumbaji Mungu aliofanya siku ya tatu. Na siku ya tatu Mungu alitamka tu, akasema na iwe nchi kavu, na iwe mimea juu yake, na mimea hiyo ikawe na matunda, na matunda hayo yakawe na mbegu. Kwa hiyo siku hii Mungu alipoumba nchi kavu, aliumba juu yake na mimea ambayo ingekuwa na majani, ingekuwa na matunda. Mimea kama tunaweza kuipata matunda kama maembe, tunaweza tukala mahindi, tunaweza tukala maharage, tunaweza tukala ubuyu, tunaweza tukala ndizi. Vyote vinatokana na mimea ambayo Mungu aliiumba. Siku ya ngapi? Siku ya ngapi mtoto? Siku ya tatu. Mungu alivifanya hivi vitu siku ya tatu, na alisema tu na uwe mti, iwe mimea, ikafanyika. Akasema tu na iwe nchi kavu, vikafanyika. Ni kwa namna gani uumbaji ulifanyika? Ni kwa sababu yeye Mungu ana nguvu, nguvu zisizokuwa na mipaka, na ndio maana ilimtaka azungumze tu na vyote vingeweza kufanyika alivyovitaka. Kutoka katika gurudumu hili la uumbaji, siku inayofuata Mungu aliumba kitu gani? Siku inayofuata ni siku ya nne, na tunaona katika gurudumu la uumbaji, wow, tunaona siku ya nne Mungu aliumba kitu kingine hapa. Wow. Hapa tunaona kabisa kwamba Mungu alifanya kazi hii ya kuumba mianga angani. Mianga angani kama nini? Kama jua, kama mwezi, nyota na vitu vyote ambavyo vinatoa mwanga angani. Mungu alivifanya hivi katika siku ya ngapi? Siku ya nne, mtoto mzuri. Na Mungu alifanya vile vile tu, alitamka, alisema ili jua unavyoliona jinsi Mungu alivyoiumba, ili alitamka tu neno kwamba na lile jua, alisema na iwe mwezi ukatawale usiku na jua likatawale mchana. Tuelekee siku nyingine, siku ambayo Mungu aliumba ulimwengu. Hii ni siku ya tano. Kama kawaida ya Mungu. Ni siku ya tano nyingine ambayo Mungu aliumba. Tunaweza kuona ndege na samaki. Samaki wa majini tunaoweza kuwaona, tunaowafahamu, wanaitwa nyangumi, wanaitwa pelege, wanaitwa sangala, wanaitwa dagaa, na samaki wote waliumbwa siku ya tano ambayo Mungu alifanya uumbaji, na alitamka tu neno kwamba viwepo viumbe katika bahari, vikaishi katika bahari na vikatawale ndani ya bahari, na viwepo ndege ambao wakatawale anga, wakapae angani kwa siku hii ya tano. Sasa nikuulize, ni ndege gani unaofahamu wewe? Hata wale vimswiswi wanaita wengine, hata wale flamingo wengine wanaita, wote waliumbwa siku hii ya tano. Wow!
Ninaona vitu vizuri na kitu kizuri zaidi. Yes, huu ni uumbaji wa Mungu. Na ufundi wa Mungu ni ufundi ambao hauwezi kupimika. Hebu tazama uumbaji wa Mungu ambavyo na vitu tunavyoweza kuviona kwa namna ya ajabu sana. Alafu vitu hivi Mungu aliviumba tu kwa kutamka. Ni kweli ni Mungu wa ajabu sana. Ana uweza wote, anajua yote. Na hapa ndipo Mungu anadhihirisha uwezo wake kwamba anajua yote. Hakuna ufundi Mungu asioufahamu. Hata ufundi tunaouona sisi wanadamu tunautumia, chanzo chake ni Mungu, ndiye aliyetuumba na hivyo vitu. Hapa siku ya sita Mungu alitamka tu. Wako wanyama wengi sana, lakini hapa tungeweka wasingetosha, mtoto mzuri. Tungejaza wote hapo wasingetosha. Lakini tumeweka wachache tu, lakini watawakilisha wanyama wengi ambao wako. Wako wanyama wengine ambao hawawezi hata kuonekana kwa macho. Na hapa tunaweza kuona tembo, simba, twiga, pundamilia, hao wote walifanyika katika siku ya sita. Ni uumbaji wa namna ya ajabu sana. Lakini siku hii kipo kitu ambacho Mungu alikifanya ambacho ni kitu cha muhimu sana, uumbaji wa muhimu sana. Na Mungu alimuumba siku hii mtu. Alikuumba wewe. Mungu alimuumba mtu. Na kusudi la Mungu kumuumba mtu, Mungu aliumba mtu kwanza kwa mfano na kwa sura yake mwenyewe. Kwa mfano wake kivipi? Tunahusiana. Kama wewe mtoto unafurahi kuwa katika familia na sehemu ya familia, baba, mama, shangazi, ushirika. Ndivyo na Mungu alivyo katika ushirika. Tunaweza kuona yeye yuko Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ndio maana tuliumbwa kwa mfano na Mungu. Pia Mungu anasema tuliumbwa kwa sura yake. Kwa sura yake ana maana gani? Hata pia sisi ni roho. Licha ya kwamba tuna nyama kama hivi, lakini ni kifa, oh, nikalala umauti. Ni kwamba roho ile ambayo Mungu aliumba imechomoka. Yes, imetengana na mwili wangu, ndio maana mwili wangu umekufa. Kwa hiyo Mungu aliumba roho, na sisi, Mungu ni roho, na sisi tuna sehemu ya roho. Kwa hiyo kwa sababu sisi wanadamu pia kiasilia ni roho, na ndio maana Mungu anasema alituumba kwa sura yake. Lakini kwa nini Mungu aliumba uumbaji wa mwanadamu kuwa ni kitu cha muhimu na msingi zaidi? Ni kwa sababu alitaka uumbaji wote aliufanya upate kutawaliwa na kuwa chini ya uangalizi wa mwanadamu. Siku ya saba, mtoto mzuri, katika gurudumu la uumbaji tunaona kwamba Mungu akapumzika. Mungu akapumzika siku ya ngapi? Siku ya saba. Je, unaweza ukaniuliza sasa, mwalimu, Mungu alichoka kwa kweli, alichoka mpaka akapumzika? No, Mungu hachoki. Mungu hachoki, mtoto mzuri. Mungu hachoki kwa sababu yeye ana uweza wote, ana nguvu zote, na yeye hana mwili kama sisi, hata hachoki. Lakini Mungu alipumzika kwa sababu ndogo tu, kwa sababu alimaliza uumbaji. Alimaliza kazi ya uumbaji ndani ya siku sita, na ndio maana siku ya saba Mungu akapumzika. Si kama wanadamu tunapumzika kwa sababu tumechoka. Hapana, Mungu alipumzika sababu alimaliza kazi. Alitaka kuangalia na kufurahia kwa kuona uumbaji wote aliokuwa akiufanya siku ya kwanza mpaka siku ya sita, na kila kitu kilichoumbwa Mungu akasema kimekuwa ni chema sana. Tulikuwa na somo zuri sana, uumbaji wa ulimwengu. Ni kazi ambayo alifanya Mungu kwa kutamka tu. Ninapohitimisha somo hili, ningependa nizungumze kitu na wewe mzazi. Mzazi, tafadhali, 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 hebu tuwekeze katika kuwafundisha watoto wetu mambo ya Mungu, elimu ya Mungu, ufahamu wa kimungu. Kwa hiyo masomo haya, licha ya gharama kubwa zinazotumika katika kuyaandaa, na wewe pia ni wajibu wako kuhakikisha kwamba mtoto wako anayapata na kuyafuatilia kila yanapotoka. Tunayapataje? Tunaweza kuyapata kupitia mitandao ya kijamii. Tuko Instagram, Facebook, YouTube, Iringa Central Church. Baba yetu wa mbinguni, nalibariki na kulitukuza jina lako. Asante kwa fadhili zako, wewe mwema. Fadhili zako ni za milele. Leo tumejifunza kwa habari ya uumbaji. Bwana, tunakushukuru kwa kutupa hekima hii na kutupa neema ya kujua kwamba ulimwengu ulifanywa na wewe. Ulimwengu ulifanyika kwa uumbaji, ulitamka neno na vyote vikafanyika. Nasi tunaamini.
Naomba neema hii na hekima hii ikawe ndani ya mioyo ya watoto, wakapate kujifunza na kujua, na ikawe ndio msingi wa imani yao katika maisha yao. Katika jina la Yesu ninakushukuru Mwokozi mwaminifu kwa hekima yako. Amen. Kwa heri.